Za Bongo tunaye Mabeste, moja ya marapa wakali sana kutoka nchini Tanzania bwana. Jamaa bado anaumizwa na penzi la Lisa. Yo, tunafahamu kwamba waliachana na nini, na story ambazo zinazungumzwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari ni kwamba hey, kuna ups and downs zilitokea, au sisi hatuhusu sana, right? Sasa ishi imekuja kuonekana kwamba Lisa ni mjamzito, ndio kitu pekee ambacho kimemuumiza mshikaji. Sema kibinadamu, umeona lazima uumie, umeona eh? But for now ni mshikaji ambaye ameamua kuishi maisha yake. Yo, japo anapata DM nyingi sana za bebes kutoka kwenye my Instagram huko, anasema sasa hivi maisha yake yamekuwa tofauti kidogo, hataki kuishi huko. Umeona eh? That's Mabeste amepiga story na E-News.
Unajua siku zote wanasema hata iweje, yani umeshanipata, stori zako zitatoka tu, yani umeshapata, yani wewe kuna siri unaweza ukaifanya wewe kwako ukaiona ni huyu hajui, lakini kumbe huyu mtu anajua. Anajuaje? Anajua kwa watu wako wewe mwenyewe. Yani siku zote yani
Wewe ulikuwa unafahamu.
mimi nilikuwa nafanya jua. Yeah, najua. Najua. Lakini mimi sija react kwa sababu mimi nimejua tangu ana ujauzito najua. Lakini ni vitu ambavyo mtu akiishi na mpenzi wake ni moja ya vitu ambavyo lazima uexpect. Umeshanipata? Alafu kwa sababu mimi nimesha move on, naweza nikaumia tu kwa sababu bado siwezi kukataa kwamba nilikuwa sijampenda. Nilimpenda, kwa hiyo bado anatoka. Anatoka. Kwa hiyo kuna vitu nikiviona ambavyo sijawahi kuviona. Obvious kama mwanadamu lazima uumie. Yeah, it's sad. Yeah, inauma lakini I have to move on. Kwa hiyo ni kama vile da Dina, okay, come on, let's go, let's go. Hey man, achana na hizo vitu tena. Kwa hiyo akili nyingine inaniambia, hey man, we have to go, we have to move, we have to move, yeah, we move. Kwa hiyo inaenda afu ile nayo inapotea. Kwa sababu nishaumia vingi. Na sasa hivi na vingi na nikivikumbuka navikumbuka, lakini I don't feel it. Yaani nakumbuka naona nacheka. Okay. Yeah.
Watu wanasema kama yule jamaa yani ndo angekuwa ndo watu wengine, yani wewe ndo ungekuwa kama ndo wale, da ilikuwa noma sana. Yani huja react, umechukulia kawaida baada ya kuona issue kama hiyo, hujajibu chochote katika mitandao ya kijamii kwamba da lakini ngoma imejibu dogo imejitahidi kujibu.
Yani Ngoma. Unajua ngoja nikwambie, sometimes mtu mwingine anaweza akasikiliza ile nyimbo akapata picha nyingine tena. Umeshapata? Lakini mimi najaribu kuandika kutokana na akili yangu inavyoniambia. Yeah, kuna baadhi ya vitu mtu akiangalia anaona vina relate, kwa sababu mimi napenda kuimba vitu ambavyo nimeviishi asilimia kubwa. Yeah. Kwenye nyimbo zangu nyingi nimeimba vitu ambavyo nimeviishi ama nilivipitia wakati fulani.
Kwa sababu ngoma jinsi ulivyoitoa na jinsi inavyo sound ni tayari kwamba ni ngoma ambayo inaeleza maisha yako kabisa ya ambao umetoka.
Yeah.
Kwa nini usingemweka binti ambaye anafanana na wife wako katika video? Labda ingeumiza zaidi ama ingeongelewa zaidi.
No, no. Mimi nimejaribu feeling yangu, yani kwa sababu nimezoea kuimba vitu ambavyo ninavyoviishi. So nimejaribu kufanya kile ambacho ninachokifanya. Sitaki kupretend kwenye hiyo engo, kwa sababu huyo huwaga ndio mimi kwenye art. Yani umeshanipata? Huyo huwaga ndio mimi kwenye art. Yani hata ikitokea nini sitaweza kuacha kuimba hiyo kitu. Lazima nitaimba kitu yoyote inayo ni art. Lazima nitaiimba tu. Kwa hiyo hapo siwezi kupretend. Umeshanipata? Lakini siwezi tena enda nikamuingilia sasa straight yeye, nikamchukua nikamtumia kupitia art yangu. Hapana, hiyo siwezi tena kufanya. Najaribu kufanya ile ambayo na feel na vile the way I feel nikiimba nitakuwa katika mazingira gani. That's it.
But yeah, I move on. Napata na messages lakini okay, sizi entertain kwa sababu sio focus yangu hiyo. Hata yule anayekuja kwa njia hiyo pia naweza nikamgeuza akawa tukatumiana kwa mambo mengine kabisa. Ni jinsi ya kuset tu akili yake. Ushaona umefuata demu unatongoza, lakini yule demu anakugeuza alafu mnafanya biashara. Eh? Ishatokea sometimes unaona da demu ni mkali, alafu mzee unajipanga, unakutana naye mnazoeana, lakini mwisho wake mnavyozoeana unaona de, huyu hata nikimtongoza hapana, acha tufanye kazi tu. Kwa hiyo unageuka unakuwa ni mtu ambaye unafanya naye kitu. Kwa hiyo najitahidi kufanya hivyo kwa sababu huu sio wakati wangu mimi wa kufanya hayo mambo sasa hivi. Yaani mimi huu ni wakati wangu wa kuendelea kufanya, kwa sababu kama sikufanya tena sasa hivi nikifanya nitaharibu. Yaani kama ule wakati ulipita sikufanya, basi sasa hivi nitaharibu. Sasa hivi natakana niendelee kufocus. But nikiyatamani nijue jinsi ya kuondoa hizo tamaa.
Oh yeah, man, lakini pia Mabeste amesema kwamba umaarufu ni kama umalaya vile. So huo unakuja alafu sometimes unaweza, yeah, yani iko hivyo. Kwa hiyo hawezi kuishi maisha fulani hivi ya kutafuta labda kwa kiki na vitu vingine vingine kama jinsi ambavyo vinazungumzwa au vinafanywa na baadhi ya watu ambao wanafanya huo muziki au wanafanya sanaa au wanafanya chochote kile ambacho kinaweza kukufanya wewe ukawa ni mtu fulani hivi popular. You know man, that's Mabeste amepiga story na E News.
Kikubwa ni najitahidi sana kutofautisha mziki na mimi na maisha yangu ya kawaida. Yaani najitahidi kwa kadri ninavyoweza. Kwa naamini kwamba watu wa mziki ni watu wengine, hata ninaodili nao ni watu wengine. Alafu ukiachana na mziki pia, mimi kama mimi nahitajika niishi kama maisha yangu ya kawaida na watu wengine tena. Kwa hiyo ndio maana sometimes nikipata stress kwenye maisha ya mziki, naingia kwenye maisha ya kawaida huku na relax, still maisha yanaendelea. Kwa hiyo sija yachukulia maisha yangu ni ya sehemu moja tu katika kuishi. Kwa hiyo najitahidi kutenganisha kadri niwezavyo. Yeah. Hiyo ndo naona ndio main point.
Hii style ambayo unaishi nayo inakufanya uishi ama unaona inaweza kama inakuangusha hivi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu inavyoonekana industry ya Bongo Flava inahitaji matukio mengi sana, na Mabeste matukio yake mengi labda ni kidogo ni familia, sio mambo ya kimuziki sana. Nini ambacho kinampelekea Mabeste sasa ku delay fulani hivi?
Mi sitaki kumtengeneza Mabeste ambaye anaweza akaja yani sitaki kumtengeneza Mabeste katika hiyo engo, kwa sababu Mabeste anaendana na anayemtengeneza Mabeste hana hiyo tabia. Yani automatically. Kwa hiyo na mimi naishi ndani ya Mabeste, at the same time naishi ndani ya William. So lazima nimtengeneze Mabeste ambaye William atafiti naye kutokana na tabia za William. Kwa William ana hizo tabia. So yani hiyo ndio maana naona kwamba okay, nitengeneze muziki wangu kwa ajili ya skendo. Naona huyu sio Mabeste ambaye anaweza akaishi na William, kwa sababu William hatamuweza huyu Mabeste wa design hii wa kuwa na maskendo mengi, kwa sababu yeah, hii focus yangu kubwa ni kumtengeneza Mabeste. Mimi ninachoamini kwenye industry, huwezi kuitafuta fame. Umeshanipata? Kwa sababu fame inaweza ikaingia kwa mtu yoyote, lakini kitu kikubwa unatakana u create image, utengeneze image. So fame itapenda image, lakini ukitafuta fame utateseka, kwa sababu fame ni malaya, wanasema kwamba hata kesho inaweza ikawa kwako. So I stick kwa mtu mmoja. So yeah, so kikubwa ni ku maintain image. Yeah.